Okay, kumekuwa na wimbi kubwa sana. By the way, wanasema ni vigumu sana kutoa ushauri ama kumzungumza na mtu kwenye kitu kinachoitwa mapenzi. Hiyo iko wazi kabisa brother. Lakini moja kati ya kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakizungumza ni hii trend ya wasanii wetu kujihusisha na mahusiano, kitu ambacho ni haki yao kwa sababu wana hisia bwana na binadamu, lakini kuleta mahusiano na kwenye kazi yao. Kwa mfano tumeona Marioo utamhusisha mpenzi wako kwenye videos, Rayvanny, Harmonize ndo usiseme sasa, yashalizwa karibia mara mbili na saizi analia tu. Unadhani shida iko wapi? Kipi ambacho wasanii wengi huwa wanafeli hasa katika issue za muziki na mapenzi? Unadhani shida iko wapi?
Cha kwanza ni kujitambua kwanza ya mtu mwenyewe binafsi kujitambua. Kwa
Sasa hapa mwanamke au msanii husika?
Hapa namzungumzia msanii husika kwa sababu yeye ndo ameichukua biashara yake akaiingiza kwenye mapenzi. Inaonekana mtu kama huyo anakuwa anasahau kwa mapenzi ni urafiki, ambao urafiki una vitu vingi. Urafiki unaisha, lakini biashara kwa sababu ndio sehemu ya kuingizia yeye kipato, hutokubali iishe kirahisi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wanachokuwa na feli ni sehemu ndogo, kumwamini mtu sawa, kwa sababu ya mahusiano. Lakini katika kanuni za mapenzi uaminifu ndio umebeba mapenzi. Lakini sasa unatakiwa ujue mwanamke huyu nammiliki kisheria au ni mchepuko au ni demu tunasema au ni hawara kwa lugha nzuri. Umeelewa vizuri? Kumshirikisha mke sio jambo baya ikiwa mke ana uwezo wa akili yake kuwa ni mfanya biashara hiyo ambayo unaoifanya. Si umeelewa? Kwa hiyo tuna wake zetu hatuwashirikishi kwenye biashara zetu wakati mwingine kwa sababu ya uwezo wao mdogo wa kifikra ya hicho kinachokifanya. Wakati mwingine tunakabidhiana majukumu makubwa ambayo yako nje na elimu zetu. Kwa sababu ili uwe manager sawa, unatakiwa na taaluma kwanza na hicho kitu. Tusipeane umeneja kwa sababu ya mapenzi fulani, kwa sababu ni ndugu yangu, ni mpenzi wangu. Ile inakuwa ni tatizo kibiashara. Unapopata hasara wakati mnakabidhiana wenyewe, unakuja kulia kwenye media, sisi tutakachoona mashabiki tunakuona unatafuta kiki kwetu sisi. Na hatuwezi kukubaliana na hilo swala kuona kama kuna ukweli ndani yake. Tutajua ni attention. Umeona? Lakini kama hili linafanyika kiukweli kabisa, ni kosa kubwa sana katika mafanikio yako binafsi. Ibaki mahusiano na heshima mahusiano, yalindwe mapenzi yenu katika mfumo mwingine la usiohusu biashara zenu. Ila anachopaswa kujua kuhusu biashara yako labda katika hesabu ulizoingiza na nini unapanga kufanya, lakini hayuko front. Umeelewa? Kwa sababu akishakuwa ni mfanyakazi wako, akishakuwa ni mpenzi wako, ina maana kuna vitu vya msingi utashindwa kuvikemea, kwa sababu ndani ya biashara unatamani kuwa na faida na ndani unaogopa kuvunja penzi. Yaani wewe unakuwa unapata stress mara mbili. Ili awe mfanyakazi wako lazima awe na heshima juu ya kile ambacho umempa kukifanyia kazi. Mimi nadhani ni utambuzi, labda ni uelewa mdogo juu ya mahusiano na biashara.
Lakini kuna watu wanasema mbona wengine walishafanikiwa na wanaenda tu, kwa mfano Billnass na Nandy. Uzuri ni kitu ambacho wao wanafanya biashara moja, lakini kila mtu kwa upande wake. Unadhani pia dada zetu wanashindwa wapi? Kwa sababu kwa mfano kinachomuumiza Harmonize ama kinachowaumiza watu wengine ni kwamba alimwamini mtu lakini akashindwa kukaa katika ile nafasi ya uaminifu. Unadhani huyo mwanamke hakustahili kuwa manager kwa sababu hafahamu mambo hayo, au ni tabia za dada zetu za kukosa uaminifu?
Hamna, unajua wakati mwingine ukizungumzia tabia, yani kila binadamu katika miongoni ya tabia ni kila mtu ana tabia yake, ni jambo la kimaumbile. Lakini tunazungumzia hivi, je, tuangalie mapenzi yako ulianzaje naye? Kwa sababu jambo unapolianza unalitengeneza ama kuliharibu.
Kuanzia mwanzo.
Mwanzo hasa unaweza kama mwanzo ukawa ni mbaya sana. Kama wewe ulienda kama bilionea na ukatumia nguvu ya pesa yako, lazima upigike. Si umeelewa? Lakini kama uliyafata mapenzi yale kwa moyo wako na ukayatengeneza mapenzi yale kwake, katika kumfata kwako ukamtengenezea mazingira, nahitaji uwe wangu bila kuonyesha show off yoyote. Yaani nimekuja mimi kama mimi. Yaani unipende mimi kama mimi, vingine utavikuta nyumbani. Sahihi. Lakini lazima penzi hili lilianzishwa vibaya. Ndio maana penzi lilianzishwa vibaya lazima lizae matunda ya design hii.
Si umenielewa vizuri? Kwa katika mapenzi mwanzo ndio wa kuzingatiwa kuliko katikati na mwisho.
Katika mapenzi mwanzo wa kuzingatiwa kuliko katikati na mwisho. Naweza nikaungana na wewe brother Beka Joe, hata kama watu hawatopenda, lakini huo ni uhalisia. Harmonize wakati anaomba msamaha kwa Kajala bwana, kama ulivyosema, yeye mwenyewe ndo alikosea, alisema ukikubali kunirejesha nitakufanya kuwa manager. Na kweli alikuwa anamtonya 10% ya mapato yake, mtu ateketea nayo. Kwa nadhani pale, nikirejea kauli yako, huenda pale ndipo kosa lilipoanzia, si ndio?
Hapa ndio kosa lilipoanzia, au kwa sisi tuloona tunasema kosa limeanzia pale. Inawezekana na makosa mengi aliyafanya, ndio maana alikuwa na uthubutu hata kuondoka, kwa sababu alijua hana ujanja. Na nimeondoka natingisha kibiriti kwa sababu najua kuna target yangu nimeiandaa. Akinihitaji nitampa vipengele avitimize hivi nirudi. Umeelewa? Kwa sababu wewe unavyowaza ni mipango tu.
Kurudi ilikuwa ni mpango ule.
Mtu anawaza anakupigia na hesabu na wewe. Kwa sababu hata ukienda kukopa kwa mtu, kwanza unafikiria mtu sahihi wa kumkopa na unamtengenezea topic gani ili aweze kukukopesha.
Yeah. Wewe anaingiaje?
Kwa alikuwa nakupigia hesabu kabla sija. Kwa naondoka kwa sababu ili akinihitaji najua hana uwezo wa kukataa kunihitaji. Kwa akinihitaji natengeneza vipengele ili kufanikisha nalolihitaji kwake. Kwa sababu mwanzoni alishaniambia yeye ni mtu wa design fulani. Kwa hiyo tutaishi katika level hiyo ambayo yeye alonionyesha mwanzo. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo kila alichokiandaa mwanzo ndio mavuno yake, hakuna jibu ambalo lina ziada. Ndio mavuno anapaswa kulipwa bila ubishi.
Alijitakia.
Yani ile ni kukumbatia moto. Yani kwa sababu kitu kimoja.
Yep.
Kajala ni mwanadada ambaye yupo katika umaarufu muda mrefu na ashakuwa na watu maarufu wengi na wenye uwezo na wenye majina makubwa, ambapo huyo Harmonize yeye mwenyewe alikuwa anamuona hata kwenye mabanda ya video kama katika nyimbo yake akisema.
Yeah. Sure.
Inawezekana hata mwenyewe alitamani kumuona japo siku moja, hata kumsalimia, kumpa mkono.
Alishakuwa star.
Kwa hiyo pale cha kwanza itakiwa ajue ninayemfuata kimahusiano ni mtu ambaye wa level gani. Yaani pale Kajala anajua kila kitu.
Anaijua industry figisu zote.
Anajua figisu za industry, anajua nini maana ya kuwa maarufu, na pia anajua mapenzi ya kweli yakoje, na anajua napigaje hela. Si umeelewa vizuri?
Chukua hiyo mpenzi msikilizaji.
Kwa sababu ni mtu ambaye kwanza umaarufu wa Kitanzania kuna vitu vingi ambavyo wasanii havizungumzi. Ukimwona mwanadada akasimama pale, ana siri nyingi ambazo zimejaladiwa kama daftari la shule ya msingi. Kakutana changamoto mpaka kufika pale, anakutana na watu wengi ili kufika kwenye zile muunganiko, ile connection yake kufika kwenye ile anapotaka kufika.
Sio.
Amekutana na matukio mengi. Kwa hiyo siamini kama Kajala ni zuzu ambaye mapitio yake yote hakujifunza vitu vingi ambavyo Harmonize havijui.
Nakupata, nakupata.
Umeelewa? Inawezekana pia hata Kajala aliwahi kumfundisha vitu na kumuongoza baadhi ya vitu. Inawezekana tukaliangalia ile alilofanya kuwa ni kubwa, inawezekana na mchango pia mkubwa, kwa sababu wale ni watu walikuwa wanakaa pamoja katika chumba kimoja. Na siku zote tukiwa katika vyumba vyetu tunafunguka sana.
Najiachia.
Umeelewa? Kwa hiyo waliofunguka ndani hawezi kutuambia yote, na sio kila kitu kinapaswa kuhadisiwa. Vingine havihadithiki,
Fedhea.
ni fedheha. Hivi vinavyoongelewa hivi wala hawajafika katika nusu ya mazungumzo yao. Hapo wanatuchezea sisi tu akili zetu, kwa sababu labda wana mipango yao ya kuwa trending pale, au wana mipango yao mingine. Lakini tukija kiundani, kiuhalisia, kiubinadamu wa kawaida, kuna vingi hawezi kuvizungumza ambavyo havizungumziki.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo bwana mwana kujitakia.
Ameavaga.
Hakukosea kuwa naye, lakini angejua nipo na nani. Angejua hilo tu, mengine asingekuja.
Harmonize hakukosea kuwa na Kajala, lakini alitakiwa kujua anakuwa na mtu wa namna gani. Ningependa ugusie pia kidogo trend na namna ambavyo watoto wa kike saizi wanajitafuta, lakini bado kilio ambacho ninyi kipindi mnafanya mziki, uchache wa kina dada bado kipo mpaka saizi. Wanakwama wapi dada zetu?
Unajua katika mziki bwana, kwa upande wa wanawake ni changamoto sana. Na hili labda nilizungumzia katika mfumo huu, sio kwa ubaya. Tena nirudie kusema sio kwa ubaya.
Dada zetu au mama zetu, kuna changamoto ambazo wanakutana nazo katika sanaa, hususan sanaa kwa ujumla. Wanawake wengi mpaka kufikia kujipata hapa katikati, kama nilivyoongea mwanzo, wanakutana visanga vingi sana. Umenielewa? Kia anataka kumshika mkono, anatamani kwanza kumtumia. Na hii inatokana na malipizi ya siku za baadaye. Kwa sababu akifika au ataleta dharau.
Dharau.
Unanielewa?
Watu wanaamua kujitengenezea heshima mapema.
Mtu anajilipa kabisa. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo sasa haijalishi, inategemea kwanza mtu huyu ambaye anataka kuingia, mwanadada kuingia katika mziki, ametokea katika familia ipi?